Bana, mtazamaji wa Nish TV, tunaendelea, tumekutana na mwingine ni Kamara, unaweza kumuona amepiga miwani meusi, amekaa kwenye chombo chake. Bana, tangu asubuhi mpata madini mangapi mpaka sasa hivi?
Bwana, kutokana na mwezi wa Ramadhani, kutokana na hali ilivyokuwa tete, nimepiga piga lakini sio madili mengi.
Anakwambia amepiga piga, sio kisa madili mengi. Sasa bana, sikiliza, nataka kujua kwa uelewa wako, unajua mbuni ni mnyama aina gani na anapatikana msitu gani hapa Tanzania?
Mbuni?
Mbuni mnyama aina gani, anapatikana msitu gani hapa Tanzania?
Mbuni kiukweli kwa hapa Tanzania wamekuwa adimu sana.
Yaani mbuni wamekuwa adimu sana.
adimu Sana.
Kwa nini wamekuwa adimu? Yaani kwa nini mbuni wamekuwa adimu?
Sijajua, ila inaonekana ni sijajua ni nini hasa, lakini inaonekana utunzaji wa misitu, ni ukataji ovyo wa miti ndio inasababisha mpaka vitu vinakuwa adimu adimu. Sio mbuni tu, wanyama wengi siku hizi ni adimu sana.
God have mercy upon us.
Anakuambia sio mbuni tu, wanyama ni wengi wameadimika, inawezekana ni utunzaji vibaya wa misitu na nini. Bana, unaitwa nani?
Naitwa jamaa Tunda Pengo Kardinali.
Anaitwa Tunda Pengo. Kwani una pengo kweli kweli?
Ili hapa.
Na yale unaliona ile hapo. Unyama ni mwingi. Bana, sisi tunashukuru sana. Kweli mbuni wameadimika, si ndio? Unakubaliana? Sasa ili watu tufanye nini mpaka mbuni waendelee kuwepo?
Labda tutengeneze zoo yao.
Tutengeneze zoo yao kama ile tunavyofuga ng'ombe na nini iwemo, si ndio?
Kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, nao tutengeneze zoo ya mbuni.
Mimi nashukuru sana.
Ndio.
Hebu waambie watu kwamba waendelee kusubscribe Nish TV ili wawe wa kwanza kupata habari hizi.
Bwana, ukitaka kutuona watu wakubwa kama sisi, ama sio bwana, inabidi usubscribe Nish TV kuna kialama pale unabonyeza kidogo ngaki inakuja kialama cha kengele unabonyeza inakuwa umemaliza.
Nish TV. Safi sana baba la baba. Huyu hapa.